Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Zari the Boss Lady ameamua kurejea tena kwa mara nyingine nchini Tanzania toka alipoondoka ilikuwa ni mwezi Novemba mwaka 2020, hatimaye ikiwa ni Juni mosi siku ya leo ameamua kutua tena nchini Tanzania, na kubwa zaidi ambalo ametujuza lililomleta ni kwa ajili ya biashara au tunaweza tukasema kwamba endorsement ambazo amezipata, kwa sababu tunafahamu ni brand ambassador wa Soft Care Baby Diaper, ndicho kitu kikubwa ambacho kimemleta. Lakini amewaleta watoto kwa baba yao kwa sababu ni takriban kama mwezi mmoja umepita toka walivyoachana kule Afrika ya Kusini. Kwa hiyo akaamua tena kuja kuwaleta watoto nyumbani kwa baba yao na hizo endorsement ambazo zimemleta pia. Sasa kama ambavyo unatazama video hiyo hapo, ilikuwa ni Mama Dangote alipokuwa ametua katika uwanja wa Mwalimu Nyerere International Airport kwa ajili ya kumsubiri mkwe wake. Kama ambavyo unafahamu, huyu ndio yule mkwe pendwa kuliko wakwe wote. Ukimtoa Wema Sepetu kwa ile hadhi na heshima yake alionayo kwa Mama Dangote, mtu ambaye anafuatia katika wale wakwe ambaye wamempa heshima mtoto wake ya kuwa baba, Zari ndo huwa namba moja, anasema siku zote, kwa sababu anamkubali na anampenda. Wangapi wamekuwa wakija, Tanasha tulimuona amekuja, lakini Mama Dangote hakuwahi kujitoa kwenda airport kumsubiri, lakini leo alitumia time yake kwa ajili ya kukaa pale airport masaa kadhaa akimsubiri Zari akiwa yeye pamoja na mume wake Uncle Shamte. Lakini kama ambavyo unatazama katika video hiyo hapo, anaonekana pia Juma Lokole. Juma pia alijoin kumsubiri Zari ili aweze kutua kutoka kule Johannesburg, Afrika Kusini. Sasa si kwamba Juma Lokole pia alifunga safari kwenda kumfuata airport. Juma alitua pale airport tukiwa tuko pale, tukamwona pia amekuja. Kama ambavyo nafahamu alikuwa Dubai, sasa naye pia alikuwa ametua, kwa hiyo akaona si mbaya akae pale amsubiri Mama T. Lakini kama ambavyo unafahamu Juma na Zari wana mambo yao bwana. Hata Mama T kama umesikiliza anasema we huwa unanipenda, ila basi tu watu wa Instagram wanatuchonganisha sijui vitu kaa hizo, kwa sababu Juma amekuwa akimsema sana Zari, lakini akimuona anajifanya kumkumbatia, wow Mama T sijui nini, lakini huku kwenye mitandao anakono kono anakuwa anamsema vitu kaa hizo. Lakini baada ya wao kukaa pale kwa muda mrefu, hatimaye Zari akawa ametua, kama ambavyo unatazama video hizo hapo, ametua akiwa pamoja na watoto wake, na kiukweli Zari anazidi kunoga. Yaani ukisikia kwamba Zari ana miaka 40 alafu ukimtazama kama kabinti kabichi fulani hivi, makeup imekaa mahala pake, lakini pia mama ana supu yule gugu kweli. Kama ambavyo umetazama video hizo unaona kabisa namna ambavyo Zari amependeza kweli kweli. Kwa hiyo alivyotua pale pamoja na watoto wake, jambo la kwanza Mama Dangote alienda kuhagwa jukuu zake, then akaenda kumhug Zari, wakaanza kupokeana pale, anamhug Uncle Shamte, mama nini, vitu kama hivyo. Ni watu fulani ambao tumeona hata katika mitandao siku hizi ule upendo umerudi. Uncle Shamte siku hizi kila siku katika Insta story yake unakuta amemposti Zari, jambo ambalo pia limekuwa likiibua mijadala mikubwa kwamba au labda walishaga yamaliza haya, labda tutarajie kuona ndoa muda wowote. Lakini ukirejea tena kwenye picha za The Dark Stallion, yule bwana wa Zari, unaona wanawekaje sawa haya mambo, mbona kama tena huyu bwana anaendelea kuwepo hapa nyumbani? Kwa unakuwa unakosa jibu. Lakini baada ya Zari kutua kama ambavyo unatazama hapo, akawa wamekumbatiana, ile kupokeana vitu kama hivyo, Mama T karibu nyumbani, tulikumisi sana, sijui nini na nini, si unajua tena watu kama hamjaonana takriban hata miezi, ni kama miezi 6 imepita, yes, lazima basi ile mkumbatiane kidogo, karibishane nyumbani, vitu kama hivyo. So baada ya pale tulipata time ya kupiga story na Zari, ingawa bwana mabodyguard wa Diamond Platnumz wakawa wanazingua, hawataki tupate zile habari zetu ambazo tulikuwa tunazihitaji kutoka kwa Zari. Sasa baada ya pale akawa amehojiwa baadhi ya maswali na waandishi wa habari. Moja kati ya swali kubwa ambalo watu walikuwa wanajiuliza, sisi Tanzania tunahamasishana uzalendo ili kuweza kumfanya Diamond Platnumz akaweza kubeba ile tuzo ya BET, kwa sababu ni moja kati ya mtu ambaye ametutoa kimasomaso, kwa sababu kwa Tanzania ni yeye peke yake ambaye amekuwa nominated katika tuzo zile kubwa duniani. Sasa mbona hatumuoni mzazi mwenzie akiposti kama vile ambavyo sisi Tanzania tumelichukulia ni jambo la taifa? Si Zari peke yake, hatujamuona Hamisa, hatujamuona Tanasha, sijui kina nani.
Wamekaa kimya, tukaona ngoja tumuhoji Zari, labda mwenzetu ana jambo lake, ataenda labda kuwapigia kura kina Oga, Wizkid pamoja na Burna Boy, lakini akasema hapana, lazima ataposti. Kitu ambacho Zari amejibu, anasema lazima ataposti, ni swala la muda tu, tusubiri tutaona posti yake. Lakini pia alivyohojiwa sasa katika wale watatu Wizkid, Burna Boy na Diamond Platnumz ambao ushawishi umekuwa mkubwa kwao, ni nani ambaye anaona anastahili kutoka kimasomaso na ile tuzo ya BET? Jibu la Zari bwana kama limetuchanganya kidogo hivi, tulitaraji atajibu kwamba baby daddy wangu bwana ataibuka kidedea. Zari akajibu kwamba yoyote yule atakayeshinda basi ataileta tuzo nyumbani. Nadhani hapa alikuwa anazungumzia Afrika kwanza, not ile Diamond kwanza, kwamba yoyote atakayeshinda, iwe ni Wizkid, iwe ni Burna Boy, awe ni Diamond Platnumz, basi yoyote atakayeshinda inshallah, alhamdulillah, tutashukuru kwa sababu pale ameuweka Uafrika kwanza. Jibu lake watu walitaraji atamsema bibi dadi wake. Kwa hiyo acha tuone labda atakuja kuzungumza vizuri kadri siku ambavyo zitazidi kwenda, lakini tumeona mapokezi makubwa ambayo Mama Diamond ameyaonyesha imekuwa tofauti sana. Nadhani ni baada ya kumaliza zile tofauti zao zilizokuwepo hapo siku za nyuma, imepelekea basi siku hizi upendo umezidi, kwa sababu hata ile mara ya kwanza hakwenda kumpokea. Nadhani walikuwa bado hawajaweka mambo yao sawa, lakini alivyorejea nyumbani waliyamaliza. Kwa hiyo ni upendo mkubwa sana ambao ameuonyesha kwa siku ya leo, kwa sababu pale airport amekaa muda mrefu kidogo ili kuweza kumsubiri Zari aweze kutua na kuweza kumpokea kwenda naye nyumbani. Lakini kuna vingi sana ambavyo watu walikuwa wanatamani kuvifahamu katika ujio wake, kwa sababu mwaka jana tuliona alituambia, oh, si mnajua tuna co-parenting sijui nini, mimi na yeye ni mtu na mzazi mwenzie, vitu kama hivyo. Lakini tukaanza kuona baadhi ya picha akiwa nyumbani pale kwa Diamond Platnumz, ameenda kulala kabisa pale nyumbani. Watu wakawa wanahoji kwa time hii itakuwaje, lakini ukirejea katika maisha walioishi Afrika Kusini mwezi mmoja uliopita, sidhani kama kutakuwa kuna mtu ana swali la kutuuliza leo eti Zari atalala wapi, kwa sababu walikuwa wote Afrika Kusini. Tukamwona Simba anaenda pale nyumbani anapikiwa chakula. Kuna picha ambazo tuliziona ziliweza kutoka Idul Fitri, picha fulani hivi ambazo yani na zile ambazo Salam pia aliposti. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu kuhoji kwamba atalala wapi, atalala nyumbani. Lakini moja kati ya jambo ambalo limekuwa likishangaza watu wengi sana, Zari yule Dark Stallion yeye ana nafasi gani? Mbona huu karibu huku kama unakuwa unazidi, alafu akirejea tena huku unamuona. Nadhani tu itakuwa labda tunajua Afrika Kusini walikuwa wanapitisha ile mwanamke pia anaweza akaolewa na zaidi ya mwanaume mmoja. Kwa hiyo anaweza kama sheria ile kwake akawa anaichukulia point, lakini natania ni story tu ambazo mtaani watu wamekuwa wakipiga na kujiuliza ana nafasi gani the Dark Stallion. Tukirejea katika kilichomleta Tanzania ni kwa ajili ya kuja kuna biashara ambazo amekuwa akifanya, tunafahamu kwamba ni brand ambassador. Watu wanahoji masta wetu wa kike wa Tanzania wanakwama wapi kupata deal kama hizi? Mtu kila siku amekuwa akitolewa Afrika Kusini kuletwa Tanzania kwa ajili ya kuja kutangaza biashara za watu. Unadhani ni kitu gani ambacho Zari kikubwa nacho imekuwa kinawafanya masta wetu wanakwama, watu hawawaoni katika zile dili kuwapa wao, wanakuwa wanampa kila siku Zari? Tukionana na Zari ili swali itabidi tumuhoji au tukawahoji masta wetu wa Bongo na kuachia kama homework. Drop comment yako alafu tutapita nayo. Big shout out kwa wote ambao mmeendelea kutufuatilia. Asante kwa ambaye umesubscribe YouTube channel yetu. Kama bado hujafanya hivyo, tukuombe uweze kubonyeza neno subscribe kisha bonyeza alama kengele itakayotokea, utakuwa umetisha zaidi. Naitwa Fatma, wakati mwema. Bye bye.
Jamani, there is no pressure. I will post. Yeah, because he's already nominated. He's one of East Africa's greatest. So there's no pressure.
Yeah.
I will post.
Mategemeo yako ni yapi labda kwenye hiyo nominees na watu wawili ambao wamekuwa nominated nao, Wizkid pamoja na Burna Boy, tunashinda au vipi?
They're all great artists, so may the winner take it home.
Okay?
Yeah.
Nice.
Kuna maneno ambayo yanaendelea sasa hivi kati yako wewe na Mange Kimambi. Je, kuna nini ambacho kinagombania?
She's not worth talking about. She's not worth talking about. She's not worth talking about.
Haya, karibu sana.
Aya, asante.
Milan, anything you want to say? Haya.
No personal questions.
Soge.
No personal questions.
Sawa, karibu bwana, karibu. Tifo jani.
Come, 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 come this side. Come. Wanaingia humo.
You gonna manage?
Dakika moja.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.